Ni siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Pia ni siku ambapo ninaamini kwamba itakuwa ni ya baraka kwako, nawe pia ninakuomba ukaweze na kuamini itakuwa ni ya baraka. Karibu sana asubuhi ya leo kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi kubarikiwa pamoja na kufundishwa neno lake Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma Mbooni Pastorate, nikitumai na kuamini kwamba yote ambayo tunaletewa hakika yatakuwa ni ya baraka kwetu na yatatusaidia sana. Karibu tukaweze na kuyapokea pamoja.
Ni asubuhi nyingine, mtazamaji, ambayo Mungu ametubariki, na asubuhi ya leo ningependa mara tena niweze kukusalimu. Hujambo? Karibu tena tuweze kuanza siku kwa kulisoma neno la Mungu, tukiendelea na kujifundisha maneno mazuri aliyotamka Yesu akiwa msalabani. Na leo ningependa tukaweze kuangalia neno lingine ambalo limetoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari huo wa 28. Yohana Mtakatifu mlango 19 mstari wa 28. Tusome pamoja. Baada ya haya, Yesu alifahamu ya kuwa mambo yote yamekamilika. Kwa hiyo, ili kutimiza maandiko akasema, naona kiu. Yesu akasema, naona kiu. Mtazamaji, tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii ambapo umetupa tuweze kujifundisha neno lako, huku tukianza siku kwa kukubali neno lako. Tufundishe na Roho Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mtazamaji, ningependa tukaangalie neno hili alilolitamka Yesu msalabani, alilosema naona kiu. Japokuwa wale waliokuwa karibu waliweza kuelewa na kiu ya kidunia, ndipo wakamtafutia kinywaji wakaweze kumunywesha. Lakini Yesu Kristo hakumaanisha hivyo. Alimaanisha ile kiu ya ilikuwa imemleta huku ya kutafuta kilichopotea. Sasa ni kama anaona inaendelea na kuendelea na kujenga nafasi katika maisha yake. Na sisi fundisho hili linaweza kuwa la maana gani katika maisha yetu? Je, Yesu alimaanisha ana kiu ya aina gani? Mtazamaji, ninavyoelewa tunapaswa kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Nafikiri na naelewa ya kwamba unapofanya kazi nyingi, kukiwa na jua kali, ukiwa tu umetembea sana, unajihisi kama una kiu. Hiyo kiu ya kutaka kunywa maji. Hiyo kiu ningependa uibadilishe iwe ni hamu ya kumpenda Mungu, kupenda kazi ya Mungu, kukaa pamoja na Mungu. Unapoamka huwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Unakuwa tu unataka tu na unatamani kutafuta mambo yanayompendeza Mungu. Sijui umeamka ukiwa na kiu ya aina gani. Kuna wengine ambao wanapatwa na kiu ya pombe, wengine wanapatwa na kiu ya mambo tofauti katika ulimwengu. Lakini kiu ambayo tunaizungumzia siku ya leo ni kiu ya kutaka kufanya na kutenda mazuri ya Mungu. Je, wakati wowote tunapoamka kama siku ya leo, je, jifunze kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kumtafuta Mungu.
Na ndipo hata tumeanza na neno la Mungu kabla hatujafanya chochote, tuweze kuyatafakari maneno ya Mungu. Kila wakati, kila saa, mahali popote ulipo, unafikiria mambo ya Mungu. Je, kufikia hapo unajiuliza, je, uhusiano wangu na Mungu ungali upo ama nimepotea? Ningali katika njia ambayo ni njia ya kuelekea kwa Mungu ama nimepotelea katika mambo ya ulimwengu? Ni jambo la kufikiria kila mara, ni jambo la kuwaza kila wakati, ni jambo la kujisukumia, ni jambo la kujituma ili tuweze kukaa maisha ya kumpendeza Mungu. Na si jambo rahisi kwa sababu ulimwengu umejaa mambo mengi. Kwa sababu Mungu ametupa kuishi katika ulimwengu huu, ni sisi inatupasa kung'ang'ana kumtafuta Mungu, kuwa na huo upendo, kuwa na nafasi ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndiyo kuwa na kiu na hamu ya kumpenda Mungu. Mtazamaji, sijui ni jambo gani linalokusukuma siku ya leo. Pengine haukuwa na nafasi ya kuomba asubuhi. Pengine haukumshirikisha Mungu katika mambo ambayo huenda sasa unaenda kuyafanya. Lakini ningekusihi asubuhi ya leo mtazamaji, je, kiu ama jambo ambalo linakusukuma ama mafikira yaliyojaa katika moyo wako ni mafikira ya kufanya nini? Ni mafikira ya aina gani? Je, hayo mambo ambayo umeyapanga kuyatenda siku ya leo, je, kuna mambo ya Mungu ndani ya mambo hayo? Ama tu ni mambo yako peke yako? Ama ni mambo tu ya kujisaidia tu mwenyewe? Si vizuri kuwa kila siku tunang'ang'ania tu mambo yetu. Ni vizuri kila mara unapofanya kazi yako unafikiria, je, Mungu amenipa nafasi hii ya siku ya leo. Je, ninafanya kufanya nini? Ninamshukuru. Ninamwambia Mungu asante kwa kiwango ambacho umenifikisha. Ninakuwa tu na hiyo hamu ya kushukuru kila wakati, ya kumuita Mungu kila wakati. Nikianza siku naanza na Mungu. Nikianza kazi ninaanza na Mungu. Nikifanya kila jambo namshirikisha Mungu, kwa sababu niko na kiu, hiyo kiu ya kumtamani Mungu. Unajua, ukiwa na kiu kinakuelekeza tu kwa kile kitu ambacho kinakusukuma katika moyo. Kwa hivyo wakati ambapo tumechoka, ambapo tunahitaji maji, tunasukumwa na hiyo kiu. Mwili unahitaji maji, unaona tu ni lazima nipate maji niyanywe. Hiyo kiu ambayo unaisikia wakati umefanya kazi na umechoka, ndio tunahitajika kuwa nayo kila wakati. Ukitembea unasikia niko na kiu na Mungu, ninampenda Mungu na utaweza kumkosea. Kwa hivyo Yesu akasema naona kiu. Hiyo hamu ya kumaliza jambo ambalo liko mbele yako. Kwa sababu Yesu alitufundisha hiyo, ni lazima mtazamaji ujifundishe kuwa na hamu ya kumtafuta Mungu. Nimekusihi ya kwamba unapoamka, unapoenda kazini, mchana wote, jioni, uwe na hiyo hamu ya kumtafuta Mungu na kumpenda maishani. Naye Mungu hatakuaibisha, atakuwa tu pamoja nawe. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi hii ambayo umetupa. Tumesema ni asante kwa neno lako. Hakika tunaomba ukaweze kutupa kila wakati kukupenda wewe, kuwa na kiu ya kutenda mazuri ambayo ni yako. Tusaidie na tuwe na siku ambayo imebarikiwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Ukamilifu wa kazi ya ukombozi.
Katika mstari ambao tumeweza na kusomewa siku ya leo, tunaona kwamba Yesu anafika mahali anasema kwamba naona kiu. Hii ilikuwa inaachilia kwamba Yesu ameweza na kutembea ama ameweza na kupatana na yote ambayo sisi binadamu wa kawaida hupatana nayo. Maana kama ni mambo ya kilio, Yesu anajua kilio huwa namna gani. Wakati ambapo mtu anafurahia huwa anahisi namna gani. Na hapa anasema kwamba anahisi ama anaona kiu. Hii ilikuwa ni kwamba kuonyesha yani kazi ya ukombozi ilikuwa imekamilika. Maana ukiangalia huo mstari ambao unafuata pale utaweza na kuona kwamba akisema kwamba yani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Na mtumishi wa Mwenyezi Mungu naye siku ya leo akaweza na kutuambia kwamba tuwe na hamu kwa kumtafuta Mwenyezi Mungu na tuwe na kiu ya kumtafuta kila wakati. Kila wakati. Tumtafute kila wakati. Mungu na atubariki. Roho Mtakatifu na akaweza na kufuatilia hilo neno ndani yetu na ikaweza na kufanya kazi. Siku ya leo ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu apatane nanyi. Kwako wewe mtazamaji wangu mahali popote pale kwingine utashinda. Mungu na akubariki, Mungu nawe pamoja nawe. Tupatane saa 3:30 usiku tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.